Neno la Mungu linatuambia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3, anasema sababu kubwa ya Mungu ya kuwapitisha kuwaacha watembee miaka 40 jangwani. Sababu ya kwanza, alikuwa anaiangalia mioyo yao, uaminifu wa mioyo yao, kama watazishika amri zake. Alikuwa anawatesti, anawafanyia trial, anawaangalia mioyoni mwao. Ilikuwa ni njia ya kuwahumble, kuwanyenyekeza, ajue kwamba kile kilicho ndani ya mioyo yao walikuwa wanafanya kwa kumaanisha, je, watazishika amri za Mungu? Na vile vile anasema aliruhusu njaa na akaruhusu kiu ili awape chakula na awape nini? Maji. Ndio maana ule mwamba ulikuwa unaofuata ulikuwa unawapa maji walipokuwa na kiu. Mungu alipowaokoa mikononi mwa Farao utumwani kule Misri, ilikuwa ni umbali mchache sana, siku kadhaa kufika kule ambako wanawapeleka Kanaani, lakini walitumia miaka mingapi? 40. Alikuwa anawanyenyekeza. Walipokaa miaka 300 na nchi ya Misri ya utumwa, kuna tamaduni na kuna imani ya miungu walikuwa waishaumbiwa nayo ndani yao. Walikuwa na mioyo migumu, walikuwa hawana moyo wa nyama, moyo wa kunyenyekea. Walikuwa hawana moyo wa kumtumainia yule Mungu wa baba zao akina Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu aliwapitisha miaka 40 ili kunyenyekeza mioyo yao na kujaribu kuangalia mioyo yao itafuata kile anachokitaka wafanye, na akawapa njaa ili mradi tu yeye mwenyewe ndio awape chakula, na wakafanya kuwa na kiu ili yeye mwenyewe tu option ya kuwapa maji iwe ni kupitia yeye. Kuna wakati Mungu anatupa neema ya wokovu, anatukomboa katika giza, anatuhamisha katika giza, katika hali ya kutokuamini. Wakolosai 1, andika mstari wa 13, Kolosai 1:13. Tukahamishwa katika nguvu za giza na tukaingizwa katika pendo la Kristo. Mungu wakati anatupa neema ya wokovu, kuna wakati anatengeneza mazingira ya mioyo yetu sisi kutuhumble, kutunyenyekeza, tuweze kujua na kutambua kwamba yeye yupo, yeye ndio anaye supply chakula, yeye ndio anayetuvesha. Tuweze kujua kwamba yeye ndio anayefanyaje, anayetulinda na anayetuwezesha na kutuimarisha. Iko hivi, wakati watu wengine miungu wanayoitegemea na kuitumainia wanaipa chakula ili miungu iweze kufanya kazi, wanasema tuwape miungu yetu chakula ili waweze kusema na sisi, ili waweze kuzungumza na sisi. Wakati watu wengine wanapa miungu yao chakula na maji, sisi Mungu wetu sisi, yeye ndio anayetupa sisi nini? Chakula na maji. Wakati watu wengine wanailinda miungu yao isiharibiwe, wana fight, wanapigana, wanailinda miungu yao, wanaitunza miungu yao. Sisi Mungu tunayemtumikia wa kweli, yeye ndio anayetutunza sisi, yeye ndio anayetulinda sisi na kutuhangaikia sisi. Tunamtumainia Mungu ambaye alishautoa uhai wake na akautwaa akaurejesha tena. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yuko hai, sio Mungu mfu. Unapomwita kwa jina lake anasikia na anajibu, na anajua mpaka mawazo na yale tunayoyaomba tunayohitaji ndani ya mioyo yetu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jioni ya leo, nisikize vizuri. Katika kuhusiana, watu wengine wanapohusiana na miungu yao, tunaona wanafanya jitihada ili waweze kuwa na fellowship na mahusiano na Mungu wao. Kuna jitihada wanafanya, kuna maelekezo au matendo ambayo yanawagharimu, wanahangaika kupambana kumpata huyo Mungu ili aweze kuwahudumia, ili aweze kuwa ni majibu kwao. Lakini Biblia inaniambia, neno la Mungu linaniambia, sio ninyi mlionichagua. Mungu anasema sio ninyi mliofanyaje, mlionichagua, bali ni mimi ndiyo niliyowachagua. Ni Mungu ndio anayetufuata, ni Mungu ndio anayemfuata mwenye dhambi, mwanadamu aliyo katika giza na makandamizo, anamfuata ili aje kumkomboa.
Anabisha hodi. Yule anayesikia sauti ya Mungu anayobisha hodi, yaani injili ya Kristo inayohubiriwa, anapokubali na kuiamini hiyo injili na kumfungulia moyo wake, Mungu anafanya makao ndani ya huyo mtu, anaanza kumhudumia. Sio sisi tunaihangaikia miungu, bali ni Mungu aliye hai anatuhangaikia sisi, anatulinda sisi na ana provide, anatupa sisi kula, anatulinda, tofauti na wengine wanavyolinda miungu yao na kuihangaikia na kuilisha chakula na maji. Anasema kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 nitasoma. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Wokovu tulionao haujatokana na nafsi zetu, haujatokana na namna tunavyopambana, tunavyotafakari, tunavyohangaika ili tupate neema ya wokovu. Haijatokana na fedha tulizonazo wala mali zetu. Ni zawadi, ni kipawa cha Mungu. Yeyote anayeamini katika kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu, anapokea hiyo zawadi, anapokea hicho kipawa. Wengine wanahangaika ili waweze kuwa na mahusiano na Mungu wao, lakini Mungu wetu anatuhangaikia sisi. Ni yeye ndiyo aliyetutafuta na kutuchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jioni ya leo. Nisikilize vizuri. Amesema kwenye Zaburi 104 mstari wa 28 kwamba Mungu wetu anatupa sisi na sisi tunakusanya anachotupa, na yeye anafungua mikono yake ili atuweze kutujaza mambo yaliyo mazuri. Anatujaza utele, anatujaza mahitaji yetu tulionayo. Mungu wetu ndio anaye provide na sio sisi tunaye provide chakula na vinywaji au vitu kwa Mungu wetu. Anasema kwenye Waebrania sura ya 4, Waebrania 4 mstari wa 16, anasema na tukikaribia kiti cha enzi, Waebrania 4:16, tukikaribia kiti cha enzi kwa ujasiri ili tuweze kupata rehema na neema iweze kutusaidia wakati wa nini? Wakati wa mahitaji. Tunapokaribia magotini, tunamkaribia, tunapokuwa tunaomba, tumekikaribia kiti cha rehema na neema. Tunakaribia kwa ujasiri kwa sababu yupo anayetuombea katika hicho kiti ambaye anaitwa Yesu Kristo, ili tuweze kupata mahitaji yetu. Ni rehema za Mungu na neema ya Mungu ndiyo inayotupa sisi mahitaji, kile tunalohitaji tulionalo kama wanadamu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, Wafilipi 4:19 anasema Mungu wetu ndiye anaye supply mahitaji yetu kulingana na wingi wa utajiri wake na utukufu wake. Yeye ndio anaye supply mahitaji yetu kulingana na wingi wa utukufu wake na wingi wa utajiri wake. Tofauti yetu sisi tunaotumikia Mungu wa kweli na wanaotumikia miungu, wao wanawalinda miungu yao watu wasiwadhuru. Sisi Mungu ndio anayetulinda sisi. Wao wanaiprovidea, wanatoa kwa ajili ya miungu yao, lakini sisi Mungu ndio anayetupa sisi kula, kunywa, kutuvyesha. Wao ndio wanaibeba miungu yao, wanaihamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sisi Mungu anatubeba. Tunabebwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndio anayetubeba, ndio anayetuguide, anatubeba na kutuongoza. Nisikize kimoja mpendwa, nguvu za uchawi, nguvu za ulozi, nguvu za uganga, nguvu za ushirikina, nguvu za kuzimu hazina mamlaka kwa yule ambaye anamwamini Yesu Kristo. Ni kitu kidogo sana. Miungu yao haina utashi, miungu yao iko limited. Mungu tunamtumainia yuko juu ya vyote. Ameumba, yeye ndio chanzo cha usultani na mamlaka. Yeye ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme wote. Yote yako chini yake. Na kwa habari njema ametupa sisi hiyo mamlaka ya kukanyaga kila aina ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Tumepewa mamlaka ya kutiisha na kutawala. Sisi tunayemwamini Yesu Kristo, tunayeamini kazi ya msalaba. Mungu wetu siku zote ndiye anayetupigania. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 8 anasema Mungu wetu anatusaidia, yeye ndio Anatupambania vita yetu. Vita ni ya Bwana, sio ya kwetu. Yeye ndio anatupigania. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema anaweza kufanya mambo yote katika Kristo anayenitia nguvu ndani yangu.
Kristo ndani yetu.
Kristo ndani yetu ndio anayetutia nguvu. Nguvu yangu mimi ya kumshinda adui, kushinda mfalme wa giza, nguvu yangu mimi ya mafanikio, nguvu yangu ya kuinuliwa, nguvu yangu ya kulindwa inatokana na Kristo aliye wapi? Ndani yangu. Andika Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Anasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko wapi?
Duniani.
Kristo Yesu yuko ndani yetu.
Yeye ni mkuu
kuliko shetani ibilisi ambaye ni mungu wa mfumo wa dunia hii. Yeye ni mkuu kwa kuwa yuko ndani yetu. Kwa hiyo mazingira ya nje, hali za nje, changamoto na vita na vizuizi vya nje havipaswi kunikandamiza na kunishikilia hapo chini. Havipaswi kuniliza na kuniua hapo chini. Havipaswi kunikamata. Yuko ambaye yuko juu ya vyote, jina lake aitwa Yesu Kristo. Amefanya makao ndani yangu. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko shetani ibilisi aliyeko huku duniani. Anasema tunashinda kwa nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Waraka wa kwanza wa Petro, andika sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Tunashinda kwa nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Tunapoamini katika kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu na kulikiri jina lake Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inatokana na imani, kiwango cha imani tulionacho.
Kristo alifanya
Kwa hiyo imani hiyo ndio hiyo hiyo Mtume Paulo amesema ni moja kati ya silaha ya kiroho. Waefeso sura ya 6 mstari wa 16 amesema ndio hiyo hiyo imani imefanya kuwa nini? Ni ngao, inazima kila aina mishale ya moto ya shetani ibilisi inayotushambulia